Network hakuna. Tutafanyaje? Eh?
Tupumzike kidogo.
Mtoto mpumbavu.
Jesus!
Nakuelezea Nikome
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Shindwe.
Shindwe.
Fire in the mighty name of
Shindwe.
Munikome!
Jesus.
Shindwe.
Fire!
Munikome!
Jesus!
Bia.
Hatuwezi tisha msaada popote.
Kwa nani? Mtisha kwa nani?
Kwa mtu yoyote tu.
Kwa mtu yeyote.
Kama nani?
Hata mapasta wakuja tusaidie ama.
Nimesema usitishe msaada kwa mtu yoyote. Hiyo ndio kazi yangu, nimetumwa. Kama wangekuwa na uwezo wangewafikisha hapa kitambo.
Ah, stop. Stop.
Mbona sasa nisikize. Nisikize wewe dada. Auache kiburi. Ni kama unajifanya kujua mengi. Lakini hivi karibuni ukweli utajulikana. Acha kuwa na kiburi.
Ukweli gani hiyo itajulikana?
Acha kuwa na kiburi. Nisikize.
Ukweli gani hiyo itajulikana, mtume?
Nyamaza.
Unajua tumeendaenda. Mimi hii area hata mimi sijui vile kuna kaa yani.
Fanya hivi. Tunaenda na wapi? Niombee hiyo barabara tunapitia.
Maana tu sasa tumetoka kwa ile forest ya kule. Itabidi tumeingia kwa hii. Na mbona hii inakaa ni kama kumekuwa na gate?
Ni gate ya. Hii ni kama gate.
Mbona inakaa ni kama kuna gate? Alafu kuna pale. Guys, kuna hadi mto, manze tuko kuna hadi mto kule. Kuna mlima sijui kwa kule hivyo. Tumeshindwa kuvuka ile side nyingine though tumejaribu kutembea tembea since asubuhi na tumefika hapa. Mama, si fungua na maombi tuende.
Sasa nitaacha viatu zangu hapa.
Tutabeba tu, utabeba tu hivyo.
Okay, tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa siku ya leo kwa kutuamsha usiku tukaona mchana wa leo Jehova. Baba, we mwenyewe unajua ni nini imetuleta huku na ni nini tunatafuta Jehova. Baba, tumezunguka kona na kona Jehova, hii ni kona nne tunaingia Yesu. Baba, ninakuomba ukatuongoze na ukatufunike na damu yako. Baba, tukiingia kwa hii msitu Jehova, uendelee kutufunika hivyo badi tupate Mama Raf Jehova.
Yes.
Mungu, mali Mama Raf yuko Jehova, ukamfunike na ukaconfuse hao wakanga wenye wako hapo wanataka kumfanyia ubaya Jehova.
Yes.
Baba, tukianza hii safari tuanze na wewe na tukimaliza tumalize na wewe katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. So, umesema tuingililie hapa.
Ingilia hapa. Eka, wewe umemshika?
Na shika shika huyu, shika huyu. Mimi nimechoka.
Leta mkono. Ukae hiyo side nyingine, mbio isije ikatokea.
Unajua uliambiwa umlinde.
Alafu kuna matope, chunga hiyo mwiba. Kijana huko.
Uko na ukweli huku kuna njia.
Eh?
Uko na ukweli huku ni
Unajua, unaona huku kuna ni kama desert, flat surface. Hii ndio the only place naona. Hizo places zingine pia tumesha tembea tembea, hii the only place naona kuna ka weird weird eh. Unaona? Kamera lady, harakisha harakisha. Sibaki nyuma sana. Sasa niko ni mimi hata nimechoka, niko na kiu, sijakunywa hata, hakuna hata maji ya kunywa huku.
Sasa tafanya nini? Na tumepewa onyo na mtume, tutembee tutafute mamako. Unajua sasa sisi tunaenda mahali mtume ametutu. Sikule ndiye ametupata tukizunguka huko tumekosa hata njia ya kutoka, akatuambia endeni ile forest iko side ile. Sasa si tuende tujaribu huko mbele kama Mungu atatusaidia.
Sio kirahisi. Sio kirahisi.
Mungu atusaidie tu. Na huku kuna dudu, acha tena nivae kidogo.
Mimi mamangu. Sijui kama Kamera lady kuja.
Miguu imekuwa uchungu.
Kuja twende. Usibaki mbali. Harakisha, harakisha, harakisha. Naona kuna place ingine kule.
Na tuende huku kwanza.
Ai, na hii place inakaa ni kama kuna kitu inaendeleanga huku.
Jua hakuna kichaka ile nitasema kichaka kubwa. Na Ama unaweza kuwa umechanganyikiwa.
Aje sasa. Unaona hatuwezi, ni vile hatuwezi vuka kule.
Wewe
Unaona kule kuna mto. Inafaa pia tuvuke side ingine. Na mtume pia boti ziko, sasa tutalipa na nini boti?
tutafute boat. Ndio nasema inabidi tutafute boat na hiyo pesa ya kufikisha mto twende huko ndio hakuna. Na tena hatuwezi enda mahali hatujatumwa. Hiyo ndio kitu kae ukijua. Tunaweza kujipeleka mahali.
By the way guys, tuliacha gari na huko hatuwezi tembea na gari unajua. So place tuko ni place pa kutembea miguu na matope imejaa. Mimi hata hii gumboot nimeokota tu.
Ni kubwa kuliko mguu yangu. Nimeokota tu juu ya matope. Viatu zangu zimekwama kwa matope.
Tafadhali wewe.
Ikabaki huko. Sasa hao wenye wanalishaga ng'ombe huku ndo nimechukua hii gambuti yao. Wakanisaidia niweze kuivaa.
Na by the way, unajua ile forest tulitumwa ile ya kwanza, ule mzee tulipata hapo hivyo. Ulisikia akituambia aje? Kuna watu waliishiishi huko wakashift huku, si ndio? Kwa hivyo tunaweza pata huku mbele, tuende. Tuende. Yule ni mzee, hawezi kuwa mtu mbaya. Na ajielewi.
Hiyo ndio kitu mimi najua ni Mungu ako na sisi na huyu mama lazima tutampata.
Tumpate.
Mimi siwezi kuja huku kote.
Kamera lady amebaki nyuma.
Umeona sibaki sana nyuma. Unajua huko hatujui ni wapi, alafu unaona unacheki hapa. Kamera lady watu unaweza mulika hapa. Unaona cheki hapa inakaa kama kaburi.
Kwani wanazikanga watu huko?
Alafu ni kubwa.
Hata ndio hii ingine wanazikanga watu huko.
Ni kama wanazikanga watu.
Kabisa utajikaza. Hata hizo viatu hazinisaidii. Miguu zimechoka. Hatuelewi sasa watu na.
Na. Mimi nimekaa dry since no water, no shops.
Hatuna hata maji. Kamera lady utembee.
No tembea. No shops. No shops. No, yani hakuna vile tunaweza fanya yani.
Ni kugumu.
Yeah. Watu ha?
Hebu sikiliza huyu.
Ati?
Tuongee na
Nimechoka.
Ndio huyu anaanguka.
Pumzika basi. Sasa unajua tuwezi muacha.
Sasa atakaa wapi?
Kaa tu.
Mtamtandikia nini? Hakuna. Hebu kaa hapa. Kaa chini. Kaa tu hapo chini.
Kama kuja kaa hapa.
Wacha akalie. Eh?
Akae hapa kwa hapa hivi.
Hapo kwa sawa. Hapo kwa sawa.
Eh. Kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa.
Kaa hapo chini upumzike.
Hata mimi pia.
Sasa hatuna hata maji la. Hatuna hata maji.
Mimi mwenyewe maji hata sijui nitatoa wapi leo.
Mimi ndio nimechoka. Nimechoka kabisa. Mimi nitakaa naye hapa.
Eh?
Nashika chini nishike, nimechoka. Kana venye nakaa.
Eh? Eh, matope sitabidi tu.
Sasa huku
Huku hata network hakuna.
network imeenda.
Hakuna network.
Hakuna.
Network hakuna. Tufanye nini?
Hakuna network.
Eh. Network hakuna. Tutafanyaje? Eh?
Tupumzike kidogo.
Eh.
Shindwa katika jina la Yesu.
Eh. Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Find the mighty name of Jesus.
Shindwa katika jina la Yesu.
Find the mighty name of Jesus. Eh?
Raf, viatu zangu, viatu zangu.
Chukuchukumba.
Huyu.
Ngadangadankwa.
Raf, viatu zangu, viatu zangu.
Kama lede bomo ona. Shindwa. Eh? Shindwa katika jina la Yesu.
Viatu zangu. Raf, viatu zangu.
Ezemowa.
Mimi sasa nichukue. Usichukue, usichukue.
Ezemowa.
Acha nazo, acha nazo. Kama lede ushike.
Ngadangadankwa.
Kama lede kuja na huku, kuja na huku.
Ezemowa. Ama kweli
Kuja na huku.
Shika, shika huyu mtoto.
nyinyi ni wapumbavu kweli.
Raf, viatu zangu.
Mnadhani ya kwamba mkija mpaka huku mtatuzuia kufanya kile na ambacho ilikuwa tufanye.
Acha nazo. Kuja na huku kamera lady.
Kumbavu zenyu umbwa nyinyi.
Umbwa ni wewe.
Wacha kutukanana naye tuombe.
Umbwa. Shindwa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
Fire in the mighty name of Jehovah Jireh.
Umetuongoza kutoka mahali tulikuwa Jehova.
Yes, Jesus. Hey, shindwa.
Wewe ndio uko na uwezo.
Ngadangadankwa
Shindwa katika jina la Yesu.
Wewe ndio uko na uwezo
ezemowa.
Fire in the mighty name of Jesus.
Jehova.
Fire.
Baba, hakuna kitu tunaweza ogopa.
Ezemowa, ezemowa.
Shindwa Jehova Jireh.
Mungu tunakuita, tunakuita hapa utusimamie, utuongoze.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu wetu. Tunakemea nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, umeona tumetembea kote, hakuna kitu yenye ilikuwa
Ezemowa.
Tunakemea sasa in the mighty name of Jesus.
inatutokezea Jehova. Baba, tunakumbuka ya kwamba inaonekana Mama Raf wako hapa mahali Jehova.
Nguvu zote za giza tunazitoa. Ndiyo Jehova Jireh.
Baba, kasungusha hawa watoto na damu yako Yesu.
Utuokoe Mungu, tuokoe na hizi giza Jehova Jireh.
Hawa watoto wote naweka katika mikononi mwako Jehova.
Tuokoe kutoka kwa hii nguvu ya shetani Mungu wetu. Tuma
Wewe ndio uko na nguvu na
Ezemowa.
malaika wako Jehova waweze kutuokoa Mungu Baba.
uko na mamlaka katika hii ulimwengu Jehova.
Haya.
Lazima tuweze kuokoa mamangu Mungu wetu.
Hakuna mamlaka ya uganga yenye inaweza kuzuia kufanya kitu yoyote Jehova.
Lazima tumpate popote alipo Jehova Jireh.
Baba, ninakemea mapepo za ukamba
Ngadangadankwa.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu wetu uweze kuwa na sisi katika hii msitu Jehova.
zikapate kushindwa. Jehova, naomba tukiondoka hapa utufunike na damu yako Yesu.
Hakuna aliye kama wewe Mungu wetu.
Baba, kamalize nguvu za uganga katika hii msito Jehova. Baba, kaondoe mapepo katika hii msito Jehova.
Asante Mungu wetu. Asante Jehova Jireh.
Baba, kaondoe mapepo katika hii msito Jehova.
Asante Jehova.
Baba, wewe ndio uko na mamlaka Kwa hii maisha tuko nayo Baba, wewe ndio uko na mamlaka kwa hii safari tumeanzisha Jehova, na ninajua utatukumbuka vijinsi ulikumbuka Sara wakati ya kuwa na mtoto Jehova.
Asante Mungu wetu.
Baba, ukatukumbuke mahali popote tunatembea. Yesu, wewe ndio uko na mamlaka, wewe ndio uko na uwezo Yesu. Baba, tukiondoka hapa tukienda, Baba, tusikaribiwe na uganga yoyote, tusifungwe macho na uganga yoyote, tusifunikwe na damu ya uganga Jehova. Tunaomba damu yako Jehova. Baba, wewe ndio uko na uwezo Yesu, hakuna mtu mwingine tunaweza ita kwa hii safari Jehova. Baba, wewe ndio tunaita mahali hapa Jehova. Baba, ninakemea mapepo zote za giza zikapate kushindwa. Baba, ninakemea wakanga wenye wako kwa hii msitu wapate kushindwa. Jehova, hakuna mtu mwingine tunaweza ita ila ni wewe Jehova. Baba, ninakukimbilia wewe, ndio kimbilio letu kwa hii Jehova. Baba, nionekanie, unaona ninatembea na watoto kwa msitu na hakuna mtu mwingine anaweza tufunika isipokuwa wewe Jehova. Baba, katuombee ukatufunike mahali tuko hapa Yesu. Jehova, ninasema ni asante kwa kunijibu Jehova. Baba, ninasema ni asante kwa kutuongoza Yesu. Baba, ninasema ni asante kwa kutufunika Jehova.
Mimi mpaka huku mtanikomesha kufanya yale niliyopanga.
Baba, nimeomba hayo machache, yale sijaomba uniombee katika jina la Yesu.
Wacha niwaelezee wapumbavu nyinyi. Hebu jiangalieni jinsi na ambavyo mnatoshana.
Twende.
Hata mkija hapa nilijua kwamba kiherehere yenu itawaleta huku.
Utaweza in the mighty name of Jesus. Lazima tuweze kupata mamangu.
Jesus.
Lazima tupate mamangu in the mighty name of Lazima tumpate.
Utampata wapi? Utampata wapi?
Lazima tumpate.
Wacha niwaelezee.
Hakuna nguvu za ukanga uko nazo kushinda Mungu. Mungu ako na nguvu, sio wewe.
Eh. Ama kweli nyinyi pamoja na Mungu wenu hamtamuokoa mama yenyu kwa kuwa tayari hamjui aliko.
Twende hivi. Tutamuokoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunajua penye yako.
Tunajua mahali yako.
Tunajua penye yako.
Kumbavu zenyu hamtobishana na mimi, wacha nikuelezee. Mtoto mjinga.
Tutamuokoa
Hebu jiangalieni jinsi ambavyo mnatoshana.
Tunajua penye yako.
Wacha niwaelezee. Mama yenyu tayari tulimchukua na tambiko tayari imeandaliwa. Ukiona mimi ukiniangalia jinsi na ambavyo nimeondokea, na kuelezea kwamba tumeanza tambiko, Shughuli imeanza, Shughuli inaendelea, na mimi nimekuja hapa yani ili kuwasimamisha, yani hamtuondoka hapa mkienda kufika ng'ambo ile.
Amebora amevaa ya black. Kamera lady. Kuja. Kuja. Utaweza.
Kuwa na imani yako, tupite huyu mtu tuende kwenye tunaenda.
Hata toboa.
Hata nguvu
Nyuma yetu.
Eze mwana no. One. Eze mwo chuku chuku mbanga danga dankwa. Sasa wacha niwaelezee.
Yale tusiyeweza
Wewe mwanamke, hebu kwanza mpumbavu.
Anaweza.
Nyamaza, anaweza nini? Ngadanga dankwa. Wacheni niwaelezee.
Anaweza.
Nimfunge bakuli zenu nyinyi, la sivyo hamtopenda nitakayoyaonyesha. Kumbavu zenyu mumbwa nyinyi.
Yale
Tusiyoyaweza Bwana
anaweza, yale
tusiyoyaweza Bwana
anaweza,
Oh, yale tusiyoyaweza Bwana
anaweza, yale
Asante Jehova, asante Mungu wetu kwa siku ya leo Mungu wetu.
Anaweza,
Oh, yale tusiyoyaweza
Bwana Anaweza Baba, katika jina la Yesu.
Izete, izete. Ngadanga dankwa heze mwana na
Tunakemea nguvu Fire in the mighty name of Jesus.
Tuonekanie hapa mahali tumesimama Baba, kasimame na sisi Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Unaona mahali tumefika, tumeshindwa na pepo ya chini Jehova.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Baba, katuondolee hii jema pepo katika kwa barabara Jehova.
Fire, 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 fire. In the mighty name of Jesus.
Baba, katufunike na ukatuondolee hii pepo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Huna mamlaka kwa hii maisha ya watoto Jehova.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire.
Huna mamlaka kwa maisha yetu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Hatuna nafasi ya wakanga katika maisha yetu Jehova.
Fire. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Wewe ndio uko na uwezo na uko na mahala Mungu.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Mama, Mungu kashuke ukatulinde mahali tuko hapa Jehova.
Oh, asante Mungu. Kwa nini unaogopa? Fire in the mighty name of Jesus. Oh, asante Jehova.
Hata sisi wenyewe hatujielewi tuko wapi, lakini najua Mungu wetu unatujua tuko hapa.
Asante Mungu wetu. Tupe nguvu Jehova tuweze kupambana na huyu shetani.
Mungu tupee nguvu ya kupambana na huyu shetani.
Tupe nguvu zetu Jehova tuweze Fire in the mighty name of Jesus.
Baba, tupee nguvu tukapambane na uchawi. Baba, tupee nguvu tukapambane na wachawi Jehova.
Fire in the mighty name of Jesus.
Baba, ninajua ya kwamba utatuaibisha, utatuweka furaha katika roho mwetu Jehova.
Fire in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina la Yesu.
Baba, tunatafuta mama Rafu mahali yuko Jehova, nasema ukafunike Mama Raf mahali yuko Yesu.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe. Jehova Jesus.
Wewe ndio uko na nguvu na uko na mamlaka.
Mfunike Mungu wetu. Fire!
Baba, unaona mahali tuko, tuko kwa msitu na hatuna mahali tunaweza kimbililia, tunakimbililia kwako Jehova.
Fire! Fire! Asante Jehova.
Baba Yesu ndio una Yesu.
Mama sita katika chini.
Asante Mungu wetu.
Alhabibu eskater.
Jesus. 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 Eh?
Twende. Anaenda.
Eze mwana no.
Huku ndo nadhani huku ndo hiyo direction.
Huku Huku wapi wewe mtoto mpumbavu?
Jesus.
Nakuelezea Nikome
Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Shindwe.
Shindwe.
Fire in the mighty name of Jesus.
Munikome.
Shindwe.
Fire.
Munikome.
Jesus.
Shindwe katika
Jesus.
Yaani nawaelezea
jina la Yesu.
Oh Jesus.
Shindwe.
Jesus.
Shindwe.
Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Yaani nawaelezea nikikasirika nyinyi ndio watu ambio kumbavu zenu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Tuende.
SMO1. SMO.
Sasa ameziba njia. Ameziba njia.
Yaani hapa muondoki.
Mungu tusaidie tusiweze kupita hapa katika jina la Yesu Kristo. Fire in the mighty name of Jesus, utaondoka njiani. Utaondoka njiani in the mighty name of Jesus. Ndio ameondoka. Twende. Ndio ameondoka. Fire in the mighty name of Jesus. Ni katika jina la Yesu. Kama leo twende. Fire in the mighty. Twende. Twende. Fire in the mighty name of Jesus.
Nyinyi waenda wapi?
Shindwe katika
Na nakuelezea unikome mwanamke mpumbavu.
Shindwe katika jina la Shindwe katika jina la Yesu.
Wewe mwanamke
Shindwe katika jina la Yesu.
Utatoboa in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe katika jina la Yesu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Danga dango. Yaani nakuelezea nikikasirika ndio
Fire in the mighty name of Jesus. Tunaogopa. Fire in the mighty name of Jesus. Fire!
Wewe, wewe, nikome.
Fire! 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 Fire!
Wewe, nakugeuza mbuzi.
Fire! Fire katika jina la Yesu Kristo.
Nakugeuza mbuzi.
Fire katika jina la Yesu.
Shindwe.
Fire!
Kai ana kwa nini anashika mtoto anatetemeka?
Shindwe katika jina la Yesu.
Jehova saidia.
Fire in the mighty name of Jesus.
Mtoto anaanguka Raf, Raf.
Fire! Holy Ghost fire!
Mtoto anaanguka.
Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Fire in the mighty name of Jesus. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Shindwe katika jina la Yesu. Amempiga. Amempiga na hizi vitu. In the mighty name of Jesus.
Mtoto anafaint. Ndio huyu anafaint.
In the mighty name of Jesus.
Mtoto anafaint. Mtoto anafaint.
Amemrushia nini?
Sijui. Sijui.
Unisikize.
Ametoka.
Raf,
Naam.
Mama Keraf. Kwa nini bado mko hapa? Bado mko na safari ndefu ya kwenda. Huyo mganga mchawi ni vitisho amekuja kuwapea. Hana nguvu za kimungu.
Kwani mtume umefanya vizuri kuja. Fungua huyu mtoto amemtupia sijui nini.
Kuna kitu amemtupia akanini akaanguka.
Nina sababu ya kukuja hapa. Najua hayo yote. Najua mmekuwa na shida.
Mtume.
Lakini nataka niwaambie, nisikize. Hii safari sio rahisi hata kidogo. Msione sina nguvu. Nina nguvu zaidi. Lakini mkitaka kitu mzuri ifanyike katika familia yenu, lazima mpitie haya changamoto. Msidanganywe na msidanganywe na mtu yoyote kuwa kuna kitu kizuri ambacho kinakuja bila dosari. Lazima kukae na changamoto.
Ndiyo mtume. Lakini mtume, niko na kitu hapa nataka nikwambie. Abigail ametupiwa kitu na huyo mganga.
Nimekuambia, ndio maana nimekuja hapa. Niliona jinsi
Dada Sara.
amekuwa akipigana na nyinyi,
Ndio amekuja hapa kutusumbua.
lakini maombi yenu na kuniamini na ukuwepo wangu ndio imewasaidia.
Simama pale hapo, hapo simame hapo. Simama pale. Simama hapo. Hapo. Wasikushike.
Hiyo ni nyoka ametupiwa.
Kai.
Hiyo ni nyoka
Kwa hivyo bado anaandama tu mtoto.
ametupiwa.
Wapi? Kuja huku, kuja karibu na mtume.
Unisikize, nyoka haina nguvu kwa mtu ambaye anamwamini kwake Mungu, lakini kama bado muko na roho chache, bado muamini kwa Mungu, basi mtajipata kwa shida mingi sana.
Mtume.
Ndio maana nawaambia muamini kwenye Mungu na muniamini, sababu mimi ni mtumwa.
Ndio. Ndio tunaamini Abigail hapa, Abigail. Kai.
Toka na unyamaze na unisikize.
Sawa. Nakusikiza, nakusikiza.
Ni shida yenu ndio maana mnajipata kwa haya yote.
Nakusikiza.
Wacha kiherehere.
Sawa.
Ndio huyu anaanza kufanya kitu.
Nimesema nyamaza wewe, nifanye kazi yangu.
Mama, dada Sara acha naye, acha mtume atamwamsha.
Wewe dada, umekuwa na kiburi sana na kufanya kazi ambayo sio yako.
Usitandike.
Pole.
Mbona hukumwamsha kabla nikuje hapa?
Sawa, amekuelewa, amekuelewa.
Mtume akikasirika.
Amekuelewa.
Haya. Yote yako sawa?
Yeah?
Yote yako sawa.
Anaweza amka?
Nimesema yote yako sawa, sio kazi yako. Yote yako sawa. Abigail, amka. Na mnisikize Raf.
Naam.
Nilikuambia jana na nimekuwa nikikwambia kuwa na msichana huyu Abigail popote uendapo umshike mkono.
Sawa, sawa.
Usimwache hata kidogo.
Sawa.
Sababu vita ambayo iko hapa mbele ni vita kali. Hapa sio kule ambako mmetoka.
Sawa.
Na bado mjue mnaenda kule ambapo mamako yako. Nilikuambia mtapita pale kule mlima ndio muende. Angalia hapa jinsi anavyo nasema.
Ndio naona.
Kazi yako ni kusikiza.
Ndio nimeona huko.
Kuna mto hapo.
Ndio.
Mtaenda mtapata mto.
Ndio.
Mto kubwa.
Tutaweza kuivuka aje?
Mnaweza tumia, kuna chombo la kuitumia.
Boat.
Kuna boat. Mkivuka hiyo mto basi utapata penye mamako yuko. Lakini kufika hapo sio rahisi. Na wacha niwaambie, mnisikize.
Naam.
Acha niwaambie. Hii vita ni kati yangu na nyinyi na huyo mganga. Na hao watu ambao wanajifanya kuwa wachawi ambao wamejiunga nayo. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote atakayesaidia. Ndiposa nilikuambia uandamane. Dada Sara unanisikiza? Ndiposa nilikuambia uandamane na Raf na Abigail. Mkiwa watatu.
Nauliza.
Kwa hivyo mtu mwingine hawezi kuja kutusaidia.
Hatuwezi tisha msaada popote.
Kwa nani? Itisha kwa nani?
Kwa mtu yeyote.
Kama nani?
Hata mapasta wakuja tusaidie ama.
Nimesema usitishe msaada kwa mtu yoyote. Hiyo ndio kazi yangu, nimetumwa. Kama wangekuwa na uwezo wangewafikisha hapa kitambo. Mbona sasa nisikize? Nisikize wewe dada. Auache kiburi. Ni kama unajifanya kujua mengi. Lakini hivi karibuni ukweli utajulikana. Acha kuwa na kiburi.
Ukweli gani hiyo itajulikana?
Acha kuwa na kiburi. Nisikize.
Ukweli gani hiyo itajulikana mtume?
Nyamaza. Nisikize. Msikubali kutembea na mtu yoyote. Sijakataa mtembee na jinsi anavyoniambia pastor mara nani, lakini pastor ni mzuri ndio kwenyu. Lakini nawaambia hivi, mimi najua mengi ambayo hamwajui. Najua mengi ambayo hamwajui nyinyi wote. Mimi najua mengi. Kwa hivyo msikubali kutembea na mtu yoyote. Muwe watatu. Vita itakuwa vikali kule mbele, lakini mwishowe mtashinda. Wanisikiza?
Ndio.
Mtateseka, ndio mtateseka, lakini mwishowe mtafika pale ambapo mnaenda na mtashinda. Mtapata Mama Raf akiwa hai, msiwe na shaka. Ila tu mkifuata masharti ambayo nawapa. Msitembee na mtu yoyote, wale mtu yoyote asiwaambia anaandamana na nyinyi, wala si rafiki.
Ndio.
Usiamini mtu yoyote mahali mmefika saa hizi. Mtu yoyote usiamini.
Ndio.
Msitembee na mtu yoyote.
Ndio.
Awe nani? Mtembee watatu na mnisikize.
Tumekusikiza.
Hii safari haikuwa ya watu ambavyo mnasema. Nilichagua wewe, nyinyi wote mkiwa watatu. Nina sababu. Mngekuwa mnaniambia maneno ya nani nani, basi mtakipata ambacho mnakitafuta. Hamjui mengi ambayo yanaendelea, lakini mtajua mbele. Kwa hivyo muandamane mkiwa watatu. Narudia, muandamane mkiwa watatu. Niliwaambia pale juzi kuwa hata kuna mganga, huyo mganga akikuwa pamoja na huyo mzee Amos, wametumia hata sauti yangu. Wamejaribu juu chini watumie sauti yangu. Wametumia sauti yangu sana kuwadanganya binadamu, kuwapotoza watu wengi ili waamini kuwa natumia nguvu za kichawi, nguvu za kigiza. Kusema kweli, ningekuwa natumia hayo nguvu, basi hamungefika hapa, basi singekuwa na nyinyi. Mimi ni mtume, nimetumwa niwaokoe kwa shida ambayo mnapitia. Kwa hivyo hata kitumia nguvu za kichawi ili abadilishe sauti yangu, hiyo haitanikataza kuwasaidia.
Niwakataza kuwa na nyinyi. Sauti yangu wanaweza badilisha jinsi ambavyo wanabadilisha, lakini si kwangu. Ni nyinyi mnadanganywa. Binadamu ndiye anadanganywa kuwa sauti yangu ni hiyo na sio hiyo. Kwa hivyo msiamini mtu yoyote.
Ndio.
Hii vita mnavyopigana si yenyu. Hii vita ni kali.
Ndio.
Naomba mnisikize, sababu nimekuwa sana nikuongelesha na mnafanya yenyu.
Ndio.
Pole pole mtume.
Hii vita ni kali.
Pole.
Haitaki mtu yoyote, nyinyi watatu.
Ndio mtume.
Nyinyi watatu. Nina sababu nawaambia ni nyinyi watatu. Wanisikiza?
Ndio, ndio.
Ni nyinyi watatu, mnisikize, ni nyinyi watatu.
Ndio.
Ndio mtume.
Ni nyinyi watatu, msifanye kitu ambacho sijasema. Nina sababu nakwambia hivyo Raf. Na wewe dada Sara, kiburi, ujinga na kutonisikiza ukome. Sijakuja hapa kucheka na nyinyi, kufanya mzaa, bali kuokoa. Sasa mfanye yote ambayo nimewaelekeza mfanye. Najua mtakuwa na shida.
Kwa hivyo nitapata mamangu.
Nakuambia utapata mama yako, sijali. Niko na nyinyi.
Simuulize kama unaweza ita hata Eric.
Nyamaza. Unaita nani wewe? Usikii maneno wewe? Hausikii maneno? Wewe unajifanya mjuaji sana. Unaita nani? Mbona mkumuita kitambo ndio mnamuita sasa hivi? Mahali mmefika hapa ndio atawaokoa. Mbona hakuwaokoa kitambo? Sasa ndio mnataka kumuita. Mbona mkumuita kitambo? Acha kuwa na kiherehere dada. Nisikize. Naita nani saa hizi? Hapa penye mmefika inataka nyinyi watatu na mimi na Mungu. Hayo tu. Mkitaka kuita wenye mnaita basi ni sawa. Msitoroke, msitoroke. Msitoroke.